Watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi na kukuwezesha wewe ambaye umekaa nyumbani kwako hadhiri ukiwa unafuatilia kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Wapo wale ambao wamefunga, tunazidi kuwaombea dua na kuomba dua kwa pamoja. Sisi sote Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, na wale ambao hawajafunga pia wana sababu mbalimbali, Mwenyezi Mungu pia awajalie na kuwafungulia katika maisha yao na mambo yao. Ndugu zangu, mwanadamu kama mwanadamu ni wajibu wako kumshukuru Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo ada. Bila kumshukuru Mungu utakuwa hujafanya jambo lolote katika maisha yako. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kumshukuru Mungu, kwa sababu unapomshukuru Mungu na yeye Mungu anakuzidishia. La in shakartu la azidanakum, ukinishukuru au tukishukuru Mungu anatuzidishia. Kutuzidishia bimaana Mungu anakuzidishia katika kile ambacho ulichokuwa nacho katika maisha, kinazidi kuongezeka, kheri zinazidi kuongezeka, baraka zinazidi kuongezeka, na haswa maisha yetu tukiyaweka na kuyategemeza kwake muumba wa mbingu na ardhi, kwamba ndiye tunayemtegemea katika maisha yetu ya kila siku. Katika maisha tumezungukwa na mambo mengi sana. Tumezungukwa na wanadamu waliokuwa wazuri au waja waliokuwa wema, wale ambao hawajihusishi na mambo mabaya. Na katika maisha tumezungukwa na vitu vibaya, tunasema waja wabaya, ambao hawa wanajihusisha na vitu vya kumkerehesha Mungu. Lakini sote Mungu anatupa faraja na sote Mungu anatuangalia katika jicho lake. Manake kikubwa zaidi, wewe mwanadamu ambaye umepata fursa iliyokuwa nzuri, unatakiwa kuzidi kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu anakuzidishia na anakuongezea zaidi. Ndugu zangu, katika kipindi chetu cha darsa hili ambalo tumekuwa tukitoa tafsiri mbalimbali kwa muda mrefu, tafsiri za ndoto, tumekuwa tukielezea habari za sayari, tumekuwa tukielezea habari za nyota, kwa sababu ndio mzunguko mzima. Unapotaka kuzungumzia swala zima la ndoto, basi lazima utazungumzia dunia ambayo ndiyo tupo, utazungumzia sayari, utazungumzia baadhi ya sayari na baadhi ya nyota ambazo zipo katika ulimwengu tuliokuwa nazo, kwa sababu zinaendana na tafsiri za mfumo wa maisha yetu. Lakini katika maisha ya mwanadamu, maisha ya kila siku, mwanadamu yoyote katika maisha yake anategemea apate jambo zuri kutoka kwa Mungu. Hata yule anayefanya baya anajua kabisa kwamba hili ni baya, lakini kwa sababu anajua ana faida nalo anaendelea kulifanya. Lakini hakuna jambo ambalo mtu atakalolifanya lisilokuwa na faida, hata kama litakuwa baya. Lakini tunachotakiwa ni kushika vilivyo vizuri ili tupate faida iliyokuwa nzuri, ni kushika mafundisho kwa usahihi kabisa. Usiyatumie mafundisho kwa ubaya, usiyatumie mafundisho uliyoyapata kwa kudhuru wenzio, usiyatumie mafundisho uliyoyapata kwa kuwaharibia wenzio maisha yao. Nilishawahi kuzungumza kipindi kilichopita au vipindi mbalimbali, na bahati mbaya kipindi kilichopita kilikuwa ni marudio kwa sababu hali haikuwa nzuri kiafya, lakini tukaona tuweke marudio. Lakini leo tutazungumzia mfumo mzima wa wanadamu na baina ya mapepo au majini. Hawa tunawaita mapepo, tunawaita majini, tunawaita mashaitani, tunaweza tukawaita madevo. Lugha yote hii ni moja, isipokuwa ni mgawanyiko tu wa lugha mbalimbali. Wote wamekuwa na utofauti wao na ni viumbe pia kama viumbe wengine ambao Mwenyezi Mungu aliowaumba katika ardhi tuliyokuwa nayo. Wao wapo, wameumbwa kwa upepo wa moto, wameumbwa kwa upepo wa moto. Mimi na wewe tumeumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na wenye kutoa harufu chafu. Lakini katika mfumo huu baadhi ya wanadamu wamekuwa wakishirikiana na hawa mapepo. Hawa wanadamu ambao baadhi yao wamekuwa ni wabaya, wanashirikiana nao, wanashirikiana nao katika ubaya, wanashirikiana nao katika kuhujumu baadhi ya watu, wanashirikiana nao katika kuhujumu afya za watu, wanashirikiana nao katika kuhujumu maisha ya watu, kwa sababu mtu anayehujumu maisha yako usipate nayo faida, huyo tunasema ni mbaya.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalumu cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Aliwa na Mungu, na Mungu anaombwa usiku, mchana, asubuhi, magharibi, wakati wote ule Mungu amekuwa akiumbwa. Sasa katika elimu ya ndoto, ndoto tunasema kwamba zimegawanyika. Ndoto tunaweza tukasema zimegawanyika, na katika mfumo wa elimu vitabu ni hivi hivi, vitatofautiana tu baadhi ya wataalamu, baadhi ya wanazuoni duniani huko waliosoma, kila mmoja atakuwa na tafsiri yake, lakini ukiangalia pengine tafsiri itaachana kidogo au zitawiana, na tafsiri pia inategemea na mfumo wa mataifa jinsi wenzetu wanavyoishi. Nishawahi kuzungumza baadhi siku za usoni, nilisema kwamba mtu mwenye kuota ndege igo kama sikosei, nilisema katika nchi ya Misri ndege huyu ana maana gani? Nilieleza kwa mtu ambaye atakayekuwa mwenye kumuota yule ndege ambaye amekuwa ni mkubwa sana na amekuwa na mambo mengi. Kwa hivyo kila mnyama, kila tafsiri ya ndoto zinaendana na tafsiri zake. Anasema kwamba katika mfumo wa tafsiri ndoto kuu ziko mbili. Kuna ndoto za waja wema. Waja wema ni wale nimetoka kuzungumza mwanzo, ni waja walio karibu zaidi na Mungu. Yaani mtu kuwa karibu, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa maombezi, kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu ambaye ukai mbali na Mungu. Kila jambo linapokufikia baya, wewe unakimbilia kwa Mungu, ukimbilii kwa waganga wa kishirikina. Waganga wa kishirikina tunasema ni wale ambao wenye kupiga ramli, na baada ya kupiga ramli tunaita ramli chonganishi. Akakwambia kwamba kitu hiki baba yako, mama yako, dada yako anakifanya. Kama ulienda ukaambiwa mambo hayo, unatakiwa kuwa na tahadhari, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kuchonganishwa na familia yako, mtu kuchonganishwa na wazazi wako, mtu kuchonganishwa na jamaa zako, mtu kuchonganishwa na marafiki zako pasipokuwa na sababu. Na pia njozi hizo ni adimu sana kuota mtu ambaye asiyemjua Mungu. Yaani ndoto za waja wema ni ndoto ambazo tunasema ndani yake zina maono. Ndani yake zina maono. Maono ni vitu ambavyo kwamba baadaye vitakuja vitatokea kuwa kweli. Ndio maana ya maono. Ni kitu ambacho kinakuwa cha ukweli. Yaani mtu anaweza akakuotea kwamba bwana mkubwa, wewe utabahatika mwaka ujao kuchaguliwa kuwa mbunge. Na baada ya kubahatika kuchaguliwa kuwa mbunge, utabahatika pia kuchaguliwa kuwa waziri mdogo. Maana yake haya ni maono. Lakini weka kumbukumbu kwamba nilishawahi kuambiwa ndoto hii na fulani kwamba ameniotea, ila baadaye ukishakuja kupata kile kitu, ndio tunasema kwamba ndoto hii imekamilika, imekuwa ni maono. Kwa hivyo mara nyingi sana ndoto hizi watu wanaoziota ni wale ambao wako karibu zaidi na Mungu. Njozi kama hii inatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tena ni njozi ambayo huotwa na waja wema, na kundi la pili ni njozi ambayo inatokana na mashaitani, mashetani. Hawa tunawaita madevo au tunaweza tukawaita maifriti minal jini, kina Subiani, kina Samsuri, kina Zengefuri, kina Ifriti, kina Makata wa Makatani, kina Mahaba, kina Karnair, kina Ashiki na wengineo katika makundi yao ambayo wako wengi. Na hawa wote nimewataja ni majina yao tu, na majina yao tu, lakini katika mfumo wa majina kila jini mmoja, kila pepo mmoja ana zaidi ya kukuotesha wewe ndoto nyingi kadha wa kadha ambazo unaweza ukaziota. Tunasema ndoto za mashaitani. Sasa hizi ndoto za waja wema wanaoziota baina yangu mimi na wewe ni wachache.
Wengi tumekuwa tukiota ni ndoto za mashaitani, ndoto ambazo zimekuwa ni za uongo, aidha kufundishwa kufanya vitu vibaya, aidha ndoto ambazo ukiziota baadaye zinakuwa na matatizo makubwa kabisa. Sasa ndoto hizi za majini ndio ndoto ambazo watu wengi sana wanaziota duniani. Njozi hizi ambazo huotwa na watu zipo sehemu mbili. Zipo sehemu zenye maana maalum, njozi ambazo watu wanaziota, hizi za waja wema na hizi za mashaitani. Zipo zenye maana maalum na zipo pia zisizo na maana maalum, kwamba zipo ambazo zina maana katika maisha yetu tunayoishi, ndoto hizo, na zipo ambazo hazina maana. Maana unaweza ukamkuta mtu akakuandikia simu ukurasa mzima wa ndoto zake, alafu akakulazimisha, shekhe, hebu naomba bwana ni tafsirie. Akatuma tena, shekhe ni tafsirie. Ukija kuisoma ile ndoto unaikuta haina maana yoyote, ni ndoto tu pengine ya msongo wa mawazo, kwa sababu watu kila siku wakilala wanaota utajiri. Mtu kila siku akilala anaota atapata milioni 100 lini. Mtu kila siku akilala anaota labda akicheza bahati zile za mambo yao ya kubeti, kufanyaje, atashindaje. Ndio mambo ambayo mtu anaota. Umeona bwana, kwa sababu ni msongo wa mawazo kwamba amekaa nayo, amemuona mwenzie kafanya kitu fulani, kapata, na yeye anajua kwamba atapata. Tutakazotaja hapa chini ni njozi za kisheitani tena zenye maana maalum. Baadhi ya ndoto leo nataka niziingie, lakini kabla ya kuziingia ndoto hizi ambazo zimekuwa pia zina mfumo wake, zimekuwa na mfumo wa maana kwamba zina tafsiri maalum ambazo hizi tunasema kwamba ni ndoto za kijini. Tunataka tuziingie sasa ndoto za kisheitani, ndoto za kimapepo ambazo watu wamekuwa wakiziota. Unatakiwa wewe uzijue kwamba hizi ndoto zimekuwa ni ndoto za namna gani, zina faida kwangu ama zimekuwa hazina faida kwako wewe. Ni kawaida ya mtu ambaye amelala, umelala katika kitanda chako, aidha umelala sehemu yoyote, maeneo yoyote na wakati wowote ule, katika ndoto ambazo za kisheitani. Ndoto za kisheitani zinakuja muda wowote, muda wowote ule unaolala, ndoto za kisheitani zinaweza zikakujia. Umelala kwamba wewe unamuona usingizini mwanamke mrembo, lakini yule mwanamke mrembo unayemuona usingizini akiwa yuko kama alivyo, na baada ya kumuota ukaota kwamba unafanya naye tendo la jimai. Wale ambao wamekuwa wakiota jini mahaba mara kwa mara, kwamba jini mahaba amekuwa akisumbua baadhi ya dada zetu na baadhi ya kaka zetu, wamekuwa wakisumbuka na huyu jini mahaba, na athari yake nilishaizungumza kwamba moja kati ya mapepo ambao duniani wamekuwa wakitesa watu na wakiwaumiza watu na wakiwavurugia watu mfumo wao wa maisha ni jini mahaba. Kwa sababu jini mahaba, kama wewe utakuwa hujaoa, anaweza akakusababishia na kukuchelewesha zaidi kuoa. Na kama wewe umeoa, unaweza ukawa huna matamanio na mke wako ndani. Na kama wewe umeolewa, utakuwa pia huna matamanio na mme wako, utakuwa unamkasirikia, utakuwa unaamu naye akiwa mbali unampenda, lakini siku akiingia pale karibu akiwa na wewe, wewe unamchukia, unamuona hafai. Sasa umeota kama vile kwa kumuona mwanamke kama vile alivyo, maana yake, lakini ukawa unamjua au usiyemjua. Umemuona unamjua au usiyemjua akiwa kama vile alivyozaliwa, umemuota. Hiyo ndoto ya kwanza tunaiweka pembeni. Lakini ndoto ya pili, mwenye kuota ameolewa na anaolewa au anaoa, na mwenye kuota ameveshwa pete ya harusi au mkufu. Umeota kwamba una pete ya harusi umeveshwa au mkufu, basi hizi ndoto zina maana kwamba huyo ni jini ambaye anaitwa ashiki au karnair au mahaba.
Kwa Kiswahili chepesi ambacho tumeweza kumzoea. Unaveshwa pete, maanake tayari unaingia katika uchumba. Unaveshwa mkufu au unaveshwa kidani, au unaolewa au unaoa, au unaota mara kwa mara mwanamke mrembo unayemjua ama usiyemjua, unaletewa katika sura akiwa yupo kama vile alivyo, sio lazima ufanye naye tendo la jimai. Hapa napenda nifafanue kidogo. Kuna baadhi yetu tumezoea kwamba jini mahaba unapomuota kwamba ni lazima ufanye naye tendo la jimai. Jini mahaba sio lazima ufanye naye tendo la jimai. Jini mahaba anaweza akakuotesha wewe mfumo wa wanawake wengi anakuletea, mfumo wa wanaume wengi anakuletea, mfumo kwamba wewe unapenda zaidi kukaa na wanaume upendi kukaa na wanawake wenzio, mfumo kwamba wewe unapenda kukaa na wanawake upendi kukaa na wanaume wenzio, mfumo kwamba wewe unapenda zaidi vitu vya kung'arang'ara, halili, dhahabu, kwamba umeota usingizini unapenda zaidi halili, dhahabu, lulu, baadhi ya madini haya ambayo yamekuwa na mfumo jini mahaba amekuwa akiwaotesha watu. Sasa wewe unapenda zaidi kwamba hivi vitu mara kwa mara viwe vinakujia katika maono yako au ndoto zako, kwamba zinakujia na unapenda pengine hata kuvivaa. Tunasema kwamba huyu amekuwa ni mahaba kwa lugha nyepesi, ama karnair au ashiki, amekuwa akikuotesha hizo ndoto. Lakini tena mwenye kuota kwamba ameolewa au anaolewa au kaveshwa pete ya harusi au mkufu, hapa ina maana kwamba huyo jini mahaba tayari amekwisha kukuoa au tayari amekwisha oa, aidha amekuoa au umeshaolewa na huyo jini mahaba, kwamba ukiota anakuvisha pete, ukiota kwamba unavishwa mkufu, ukiota kwamba wewe unavishwa kitu chochote cha thamani na huyo mwanaume ambaye amekuja kwa sura yoyote au mwanamke amekuja kwa sura yoyote, tena anaweza akakujia kwa sura ya mtu unayemjia. Wapo baadhi yao ambao walikuja ofisini wakalalamika kwamba ndoto hii ya jini mahaba wamekuwa wakiwaota hata baadhi ya ndugu zao wa karibu. Kuna mtu anaweza akamuota dada yake, kuna mtu anaweza akamuota kaka yake, kuna mwingine anaweza akamuota hata baba yake. Maana yake sasa huyu amekubuhu. Amekubuhu bimaana pengine alianza na wewe toka ukiwa mdogo. Sasa anaanza kukuletea visa ukiwa ukubwani, anajua kwamba huyu anaelekea kuoa ama kuolewa, anaanza kuleta vile visa vya ndugu wako wa karibu. Ndugu wako wa karibu unaanza kuoteshwa nao. Lakini sasa ameshaolewa na huyo mwenye kumuota, japo ndoto yenyewe si halali na wala haina makubaliano kati ya muoaji na muolewa, kwa sababu kawaida jini mahaba anajifungisha ndoa kilazima. Hakuna cha wali, hakuna cha shahidi, hakuna kwamba labda pale kuna shekhe anakuja kuwafungisha, ni yeye na wewe mmekaa mnafungishana, anakuvalisha pete na anakuwa na wivu na wewe zaidi. Lakini sasa huyu amekuwa na athari gani? Hapa nataka kidogo nizungumze. Kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba hiki kitu labda ni cha kawaida kawaida tu, kwamba ukishaona wewe kila siku unaota ndoto kama hizi ambazo nimezizungumza ukasema wewe uziache hizi ndoto. Kwanza, athari yake ya kwanza, mwanaume kamili ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba na anapata riziki inayostahili, ameishi kwa wazazi wake miaka yote, akapata maadili yote, theology yote ya dini amepata, tunasema maadili yanayostahili. Akifika ukubwani, maana yake baada ya kumaliza na kuhitimu masomo yake, anahitaji kupata mwenza wake, iwe mwanamke iwe mwanaume, anahitaji kupata msaidizi katika maisha, bimaana aolewe ama aoe. Jambo la kwanza anachofanya ni kukuchelewesha katika swala zima la kuoa. Inapofikia steji ya kuoa, ukiambiwa bwana, sasa unatakiwa uoe, wewe unasema mi bado nipo nipo. Sasa unataka kuolewa, unaweza ukakasirika na ukachukia. Wengine wanakimbia mpaka nyumba, na wengine inafikia stage mpaka wanatoa kasoro wale wanaume. Anaweza akamtoa kasoro akasema huyu mwanaume hana kazi, mwanaume huyu yuko barabarani, mimi simtaki, pengine ni tapeli, hafai. Lakini ukienda kwa undani unamkuta yule mwanaume zile kasoro anazopewa na yule mwanamke haziendani nazo kabisa, na unakuta kwamba mtu amechumbiwa zaidi ya watu 7. Lakini sasa jambo ambalo ni kubwa, tukumbuke kwamba ndoto hizi ni nyingi mno za huyu mahaba na zimegawanyika. Huenda katika hizi nilizozieleza zipo ambazo wewe hujawahi kuziota. Wapo wale ambao kila siku ya Mungu wanaota kwamba wao wanafanya tendo la jimai, na madhara yake makubwa mengine kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, kama ataota anafanya tendo la jimai, kuna uwezekano mkubwa wa kuharibu mimba yake. Kama una jini mahaba, kama utaota unafanya tendo la jimai mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa wa kuharibu mimba yako.
Na kama utakuwa wewe ni mjamzito, unawaota sana wanawake aidha wanaume, inategemea sasa na ule mfumo, ujue kwamba kutakuwa na jini subiani amekusimamia. Na kawaida ya subiani anapokusimamia, mimba ikiwa imetunga mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huwa anaanza kuharibu ile mimba, maana yake ananyonya damu. Ndio kawaida ya subiani. Anaangalia sasa mtoto huyu ni wa kiume au wa kike, kwa sababu huyu subiani wamegawanyika, na kuna mwingine anaitwa Ummu Mulda ambaye kawaida yake anaanza kukuletea ndoto. Ukiwa kama wewe ni mjamzito, anakuletea ndoto ukiwa katika ada yako ya kila siku ya kina mama, anakuletea. Ukishaota ile ada yako ya kila siku, tahamaki asubuhi, umeota usiku, tahamaki asubuhi, unajikuta kweli ile ada inatoka. Aidha inaweza ikatoka kitaalamu, nenda kwa madaktari, lakini pia inaweza ikatoka kitaalamu ukaharibu mimba, na inaweza ikatoka na mimba isitoke, na inaweza ikatoka na mimba ikaharibika na ikatoka, na inaweza isitoke na mimba isitoke ikabaki, lakini kukawa pia virusi vyake ambavyo tunaviita jirithim tayari vimekuingia katika mwili wako. Ndio unamkuta baadhi ya mwanamama anakwambia mimi mgongo ukishaanza kuuma ndiyo dalili ya kuanza kuharibu mimba. Mwingine anakwambia kwamba nikianza kuumwa chini ya kitovu ndiyo dalili ya kuanza kuharibu mimba. Hakuna jambo zuri katika maisha kama kumtanguliza Mungu na kufanya maombi kwa kujiombea wewe mwenyewe na kukiombea kizazi chako ambacho kiko ndani ya mwili, ili Mwenyezi Mungu awape stara. Kwa sababu katika watu ambao tunatakiwa tuwaombee sana dua ni mama zetu waliokuwa wajawazito, mama zetu waliokuwa wajawazito na mama zetu ambao bado hawajapata ujauzito. Hawa wote wanastahili kupata maombezi ili waweze kukaa katika stara iliyokuwa nzuri.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Wale ambao watakaokumbuka mnaofuatilia darasa langu, nimekuwa nikiwaeleza sana hawa nyoka. Kuna baadhi ya siku nilitoa mada ya nusu saa nzima na waeleza nyoka tu. Nikasema nyoka, nyoka, nyoka. Nikaeleza nyoka mweupe, nikaeleza nyoka mweusi, nikaeleza nyoka wa kijani, nikaeleza nyoka si wa buluu, nikaeleza mpaka nyoka wale wanaoruka, nikaeleza makobla, nikaeleza machatu, nikaeleza nyoka wa kila namna. Sasa ukamwota nyoka mweusi au akaota anacheza ngoma, umeota kwamba unacheza ngoma, hizi zote ni za ujumla. Ikiwa yeye mwenye kuota si mwenye kupenda ngoma, maanake unaweza ukawa unaota mziki au unaota jambo lolote lile ambalo linalohusiana na starehe, lakini wewe sio mtu wa mambo hayo. Maana yake nini? Basi ndoto hii ina maana hiyo. Huyu anaitwa jini khadimu sihru. Huyu ni jini maalumu tunamuita khadimu sihru. Huyu jini kwa lugha nyingine tunaweza tukamuita ankisi. Ankisi ni jini wa kichawi. Jini huyu wa kichawi maana yake nini? Maana yake amekuwa sasa akiwafundisha watu usiku kula baadhi ya vyakula. Vile vyakula vinakuwa si vyema. Ndio unamkuta mtu akiamka unamwona mdomo anautafuna, anatafuna mdomo. Mtu anaota yuko harusini anatafuna tena anachekelea anafurahi kwamba minyama, na mwingine anaweza akakwambia hebu nisogezee hilo paja, yuko usingizini anatafuna. Huyu tunamuita ankisi. Ankisi ni jini wa kichawi na amekuwa na tabia na mbawa, anapaa na wewe anapoenda kuhudumia mambo ya kishirikina, kuhudumia vitu vibaya. Sasa unapoota hata nyoka mweusi ameingia katika jamii ya jini au pepo, anaitwa ankisi. Madhara yake ni nini? Jini huyu anapoingia mtu lazima amwachie virusi vya kichawi katika mwili wake. Uchawi ni kitu kisichoonekana. Labda katika lugha ya Kiswahili nikutafsirie. Uchawi ni kitu kisichoonekana. Mfano, umekuja kwangu, nimeenda katika vipimo, nimepima kifua, nasema naumwa kifua, lakini napoenda hospitalini vipimo vyote vimeonyesha siumwi kifua, lakini mimi mwenyewe nalalamika kwamba kifua naumwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakionekani. Mimi binafsi nakiona, wengine hawakioni. Mfano, kuna wale ambao wanaochanganyikiwa tunawaita majinuni. Anakwambia huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, anakuja ananifuata. Nyinyi mnakaa mnashangaa, huyo hapo yuko wapi? Mbona hatumuoni? Ila yeye kwa macho yake ya kibinadamu yaliyobadilishwa na mashaitani, wakiwemo hao wakina Ankisi, anawaona wale watu wanaokuambia huyo hapo.
Japo saa nyingine wanakuaga waongo, maana saa nyingine anaweza akakwambia mama fulani huyo hapo au baba fulani huyo hapo. Usishike hayo maneno akilini, unatakiwa ujue kwamba huyu kuna vaziada ambavyo anaongopa, lakini ni kuona kitu ambacho wewe mwanadamu wa kawaida hukioni. Sasa maana yake nini? Maana yake amekuachia wewe baadhi ya vile vyakula unavyokula ndiyo vyakula ambavyo unamkuta mtu anaumwa tumbo lisilopona. Akienda hospitalini vidonda vya tumbo hana, akienda hospitalini maradhi mengine hana, akienda hospitalini utumbo mkubwa na utumbo mdogo unasaga vizuri vyakula, lakini mtu huyo anaumwa. Maana yake akipima maradhi yake hayaonekani, lakini akija kwenye visomo akasomewa vizuri, unamkuta kwamba huyo anatoa vile virusi vya jirithim ambavyo vinamuingia katika mwili wake na kumwachia athari ya kisheitani, athari ya pepo huyu ambaye anaitwa Ankisi. Mwenye kulala usingizini awamu nyingine akamuona simba, basi ndoto hii ina maana huyo ni jini ifriti mwenye nguvu. Ukimwota simba mara kwa mara ujue ni pepo katika yale mapepo ambayo yenye nguvu, tena yenye kufanya uadui, yenye kufanya gharka. Jini huyu hupenda sana na juhudi za kumtoa mwanadamu katika ibada, anapenda sana kumtoa mwanadamu katika ibada. Ukiona wewe ulikuwa katika njia ya ibada ukatolewa katika njia ya ibada ukaanza kukimbilia katika njia ya kupiga ramli, ujijue kwamba wewe tayari umeshakwisha haribikiwa. Mwenye kumwota ng'ombe usingizini, nishawahi kuzungumza nyati au nyati, ng'ombe au nyati. Ndoto hii ina maana kwamba huyo ni jini anaitwa Tabdil. Jini Tabdil ni jini Tabdil ametawala sana na jini huyu anabadilika pindi anapofika miaka 100. Majini anafika zaidi ya miaka ya mwanadamu. Jini huyu akifika miaka 100 ana tabia ya kuanza kubadilika badilika, na akifika miaka 300 mpaka 500 anabadilika tena kutoka katika ujana, anatoka katika uzee anarudi katika ujana. Majini hawa ni wachache sana, tena ni wasumbufu, wanaitwa tabdil. Limisha komaa, amekuwa mtu mzima, yani anatoka anabadilika anarudi katika ujana. Ana uwezo wa kumvaa mwanadamu na akambadilisha mwanadamu, mambo yake yanabadilika. Anayevaliwa na majini haya ndio unamkuta mtu kashazeeka, mtu mzima, lakini anapenda mambo ya ujana. Huyu pia naye amevaliwa na matabdil, kwa sababu umri unapoenda unatakiwa utawakali kwa Mungu, uzidi kumwomba Mungu, kwa sababu maisha yanatutupa mkono. Mwenye kuota usingizini anapaa angani, anatembea juu ya anga. Ndoto hii ina maana kwamba huyo ni mwenye kumsababishia yeye kupaa, kuruka, wakati yeye mwenyewe kalala kitandani. Jini huyu anaitwa Tiara. Huyu ni jini pia wa kishirikina. Mtu anaweza akapaa akapiga mbizi au akaruka, ili anaruka tamaki anajikuta kaangukia kwenye sakafu kutoka juu ya kitanda. Haya ni majini ambayo mara nyingi mtu anakuwa anaoteshwa njiwa, anaoteshwa kunguru, na anamletea vitisho vya ajabu ajabu, na mgonjwa mara nyingi anakuwa ni mkali. Mgonjwa ukimfuata, unaniangalia nini? Usiniangalie usoni. Yaani mgonjwa ukimwangalia usoni anakasirika. Kwa nini unaangalia? Kwa sababu yale macho yake tayari tiara anaingia katika mboni za macho yake na anamvuruga, kwa sababu tayari amempa mbawa za kunguru. Na anapofahamu kwamba mgonjwa ameingizwa katika ibada ya dua, jini huyu anakasirika zaidi, kwa sababu anajua kwamba huyu mgonjwa atakuwa ni mwenye kumkosa. Ndugu zangu wapenzi wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia katika kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Wakazi wa Mwanza, inshallah kwa uwezo wake Mungu, mwezi wa 7 tutakuwepo hapo katika jiji la Mwanza na tutakuwa na mkutano mkubwa sana. Yaani siku ukisikia kwamba Sharifu Majini amekuja Mwanza, hakikisha unapanga ratiba zako zote vizuri, maanake hiyo itakuwa ndo ziara. Mimi ninapofika sehemu kupatikana ni nadra sana, kwa sababu watu wengi wanatuhitaji. Tunazidi kumwomba Mungu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwombea kheri Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa baraka, haswa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie sote kwa pamoja kwa ibada zetu tukufu, nchi yetu ya Tanzania ipate vyakula vyenye salama na vyakula vya kutosha, vyakula ambavyo kila Mtanzania atanufaika nazo. Mungu tutakabalie saumu zetu, utujalie kheri na baraka. Wale wanaozidi kufuatilia vipindi vyetu ndani ya YouTube na Instagram na channel nyingine, basi jitahidi sana kupiga namba zangu za simu ni hizo, usije ukatumia namba nyingine za matapeli, na wala usitume pesa mpaka unipate mwenyewe kwa appointment. Asante. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Mungu akubariki.